Ni kutoka Cairo nchini Misri, ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi hiko kikiwa kinatoka katika hoteli hii ambayo walioweza kutoka hapa nchini Misri katika mji wa Cairo, na safari sasa wakielekea kule katika uwanja ambao unaenda kuchezwa mchezo huo wa marudiano. Mchezo wa awali Simba walitoa sare ya goli 2-2, lakini mchezo huu nao pia unaenda ukawa tofauti kwa upande wa Simba, na kama unavyotazama hiko ni kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi sasa kikiwa kinatoka katika hoteli ambayo wao waliokuwa wakifikia kutoka hapa nchini Misri, na wako tayari sasa kuelekea kule kwenye uwanja huo. Huyo ni Saido Ntibazonkiza pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again pamoja na Mudhamiro Yasin Solemba, namuona Fabrice Ngoma Ruamba, namuona Jens Otos Baleke, wote hao wakiwa wako safari kabisa kuelekea katika uwanja huo, wapo tayari kuelekea katika mashindano hayo. Kikosi cha Simba kimesheheni wachezaji na kama unavyomuona captain huyo ni Boko, namuona Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala, wote hao wakiwa wanaingia sasa kwenye gari. Huyo ni golikipa nambari 1 kikosi cha Simba Ali Salim, naye pia akiwa anatoka hapo sasa akiwa anaingia kwenye usafiri na wako tayari sasa kuelekea kule katika uwanja wa kimataifa wa timu ya taifa ya Misri. Kila la heri wekundu wa Msimbazi na Mungu awe nanyi kuelekea mchezo huo wa marudiano. Sheria ambayo iliyotoka kwa maana kwamba hakuna goli la ugenini, kwa maana huu mchezo wa leo unatoa picha kwa maana kwamba wote ni sawasawa na mchezo unaanza upya kuelekea katika mchezo huo. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter, Instagram, huko tutapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ ili kwa habari zote zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Tusubiri kile ambacho kitakachotokea hapo baadaye kulingana na huo mchezo wa kimataifa wa kombe la African Football League. Nani ambaye atakayeweza kuichanga karata yake vizuri kuelekea katika huu mchezo kati ya wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi pamoja na Al Ahly? Nani ambaye anaweza akaichanga karata yake vizuri kuelekea katika mchezo huo? Simba wapo na wamejipanga vizuri na wako tayari kabisa kuelekea kutoa nguvu zao na kwenda katika mchezo huu, na wachezaji wakiwa katika miili iliyokuwa bora zaidi, wapo tayari kwenda kuwapa raha wachezaji wao, na wapo tayari kabisa kwenda kuipambania nembo ya Tanzania. Wapo tayari kwa yote yale ambayo yatakayowatokeza, na baadhi ya Watanzania wameweza kujitokeza hapa katika maeneo haya ya uwanja wa taifa wa timu ya Misri. Tusubiri na tungoje tuone Simba wanaweza wakarudisha majibu ya aina gani. Mchezo wa awali walitoa sare ya goli 2-2, goli la Sadio Kanouté pamoja na Kibu Dennis Prosper.